Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na changamoto nyingi za kiafya, ambapo miongoni mwa sababu za changamoto hizi ni zile za asili na sababu zisizokuwa za asili kama vile usafi, matumizi ya bidhaa zisizokuwa salama na vyakula vyenye kemikali. Neolife Company ni kampuni kubwa inayofanya biashara ya kimataifa ya bidhaa lishe zisizokuwa na kemikali kwa ajili ya kutibu matatizo haya ya kiafya. Hapa Mwanza, Sylvia Rugila ndiye mkurugenzi wa kampuni hii.
Okay. Sisi ni wafanyabiashara wa kimataifa, tunaongea ubia na kampuni inayoitwa Neolife International. Neolife ni wazalishaji wa bidhaa lishe ambazo hazina kemikali. Huku kwetu unavyoingia ubia na kampuni ya Neolife unaimiliki ile biashara. Kwa hiyo mtu yeyote yule anaweza akaifanya biashara ya Neolife popote pale alipo na akajipatia kipato cha ziada. Tuna virutubishi vya aina nyingi sana. Changamoto yoyote ile ya kiafya, tuna virutubishi na tunatoa suluhisho la kudumu kwenye changamoto yoyote ile. Huku tunauza bidhaa, tuna bidhaa za afya, tuna bidhaa za usafi, tuna bidhaa za kilimo na bidhaa za ngozi. Kwa hiyo unapokuwa wakala wa Neolife unakuwa na wigo wa kuuza bidhaa zote hizo. Unaweza ukasema nijikite na usafi tu, nijikite na afya, nijikite na kilimo, uko huru kufanya.
Siku ya hii leo wamekutana darasani hapa jijini Mwanza na mawakala ili kutoa elimu ya namna ya kuuza na kupata faida kutokana na bidhaa lishe za Neolife.
Hapa tulikuwa na distributor orientation. Of course ni biashara, ni fursa, lakini katika fursa yetu huwa tunafundishana namna gani mtu anaweza akafanya vizuri na akaweza kufanikiwa. So tulikuwa na hawa ambao wameanza biashara, tulikuwa tunawapa mwongozo kwamba ni namna gani au ni vitu gani watakiwa wafanye ili waweze kupiga hatua katika biashara zao.
Leo tulikuwa na mafunzo ya wale watu wote wapya walioanza biashara ndani ya mwezi huu. Huwa tuna utaratibu kwamba watu wanapojisajili na kampuni ya Neolife hawezi akapata kile kitu chote kwamba sisi tunachokifanya kwa muda wote huu kwamba akakifahamu. Kwa hiyo tunafanya mafunzo, tunampa mwongozo. Anajua Neolife tunafanya hivi, tunauza hivi, misingi ya kampuni iko hivi, bidhaa zinauzika kwa design. Kwa hiyo tunawapa ule mwongozo wa jinsi ya yeye kwenda kuifanya biashara yake. Ndio kitu tunakifanya leo.
Kwa upande wako una muda gani katika biashara hii?
Sasa ni mwaka wa 3 naifanya hii biashara.
Maisha yakoje?
Ninamshukuru Mungu sana, siwezi nikakompea na jinsi nilivyokuwa nyuma. Nilikuwa sina uhuru wa kipato, nilikuwa ni mama anayetegemea kila kitu kutoka kwa mume wangu. Lakini kwa sasa hivi nafasi yangu kwenye familia inaonekana. Ninamsaidia mume wangu pale anapotafuta na mimi nikitafuta cha kwangu, tukiweka pamoja tunapata kitu kimoja chenye mashiko.
Mafanikio ni makubwa kwa sababu nimeweza kugusa afya za watu wengi sana, watu ambao wanasumbuliwa na UTI fungus, lakini pia nimeweza kusaidia watu wengine kuweza kumiliki biashara zao kwa kuanza na mtaji mdogo. Lakini mimi mwenyewe nimeweza kuwa na maendeleo binafsi kama mwajiliwa. Nimekuwa mwajiliwa tofauti kwa sababu sitegemei tu mshahara, kwa hiyo nakuwa na kipato cha ziada nje ya mshahara ambacho kimeniwezesha kufanya mambo yangu makubwa ambayo nitamani kuyafanya.
Janet Masanja ni mwalimu na mjasiriamali. Hapa anawataka mawakala waliopo darasani humu wazingatie haya ya msingi.
Vitu vitatu ambavyo nataka wanafunzi wangu wavifanye. Kwanza kabisa waweze kutumia bidhaa ambazo wanaziuza ili wapate ujasiri na kuzielewa. Mbili, wauze, lakini pia wafundishe wengine biashara. Lakini tatu, pia wakubali kujifunza, kwa sababu biashara ni kujifunza kwa waliofanikiwa. Kwa hiyo waendelee kujifunza kutoka kwetu ili tuweze kuwasaidia kufanikiwa.
Kitu gani unatamani wanafunzi ambao wamehudhuria siku ya hii leo wazingatie sana katika mafunzo yako?
Kikubwa wajali misingi ya kampuni, na kitu kingine wajue kwamba hii biashara sio kwa ajili ya fulani, ni biashara ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ujitume, uhudhurie mafunzo, ukubali kufundishika na uyafate yale tunayokufundisha. Hakika atakuwa mfanyabiashara mzuri.
Kwa mtu ambaye anakusikia sasa hivi anataka kujiunga afanye nini?
Naomba anitafute kwa 0766 87 82 06. Nitampa mwongozo kila kitu cha kufanya mpaka awe wakala wa Neolife.
Mawakala nao hawakukosa la kusema.
Kilichonivutia kwanza ni kutokana na matokeo niliyoyaona, watu waliokuwa katika kampuni hii ya Neolife, nimeona mafanikio makubwa walioyafanya, na mimi pia nikavutika, nikajikuta nimejiunga.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mesha Kibugusi.
Na biashara yako unaifanyia eneo gani?
Naifanyia katika eneo la Nyegezi, California.
Zungumza na dada ambaye yuko nyumbani hajaona hii fursa.
Nizungumze especially, nitazungumza na wanafunzi wa chuo ambao wako chuoni. Hichi ni kitu cha kufanya yani kitakuandaa wewe hata ukiwa sasa hivi chuoni, kwa sababu unaweza kufanya kwa muda wako wa ziada. Kwa hiyo kama yani ninachowashauri tu ni waangalie fursa zipo, sio tukazani tu kwamba ajira hamna. Yani kuna ajira zinaweza zikawa zipo, lakini kuna fursa ambayo unaweza ukaifanya na ikakusababisha wewe ukafikia malengo yako. Kwa hiyo kama ni mdada yupo nyumbani, mwanafunzi yupo chuo, achukue tu hatua afanye hii biashara.
Ukiona fursa basi izingatie ikuvushe kimaisha. Mamalkia hawa wa nguvu wameitaka jamii izingatie haya katika mafunzo ya leo Julai 8, 2023 hapa jijini Mwanza.
Ni kualike wewe mjasiriamali ambaye hujafika hapa au ambaye uko nje ya Mwanza, popote ulipo fursa yetu inakufikia. Naweza nikakufundisha kupitia WhatsApp, lakini pia kama uko Mwanza, hebu naomba ututembelee katika ofisi zetu ziko nyuma ya Exim Bank Samaki Samaki, tuweze kukujuza fursa ambayo utaianza kwa mtaji mdogo sana, lakini utaenda kutengeneza biashara kubwa.
Wanakupataje?
Namba yangu ya mawasiliano 0710 84 64 41. Unaweza ukanipigia ukanifuata WhatsApp.
Hii fursa ni fursa huru. Naomba niongee na wewe uliyeko nyumbani, awe ni mama wa nyumbani, awe ni mwajiliwa unatamani upate kitu cha kufanya kwa muda wako wa ziada, awe ni mwanafunzi umemaliza chuo ajira zimekosa. Hii ni biashara unaweza ukaifanya na ikakupatia malengo, yani ikakutimizia malengo yako makubwa sana uliokuwa unatamani kuyafikia kwenye maisha yako. Kwa hiyo njoo ufanye, njoo tukufundishe, tutakushika mkono, tutakusimamia mpaka utafanikiwa.
Asante sana.
Asante.
Neno la mwisho, mbona kama unataka kuzungumza?
Jamani, hii fursa naomba niongee sana na waajiriwa. Waajiriwa mshahara hautoshi. Unajua waajiriwa kuna kitu kile huwa kinatufunga nyuma, akiona ile mwisho wa mwezi napata ule mshahara utanitimizia malengo yangu yote, lakini katika uhalisia mshahara hautoshi. Emfikiria kufanya kitu kingine cha ziada kinachoweza kukuongezea kipato. Utanishukuru baadaye.